In our communities inakanga ni kama ni normal. Juzi huko kwa kina Ruto wameua watano. So hii story ya BBC kwangu si shocking kwa sababu ni kitu tumekuwa tukiorganize around for the longest time. It is good that it's shocking to the people wenye wanaishi kwa mabombe. Oh my, so sad, so bad. Wase wa mtaa ako na beshte, ako na relative mwenye amepigwa na polisi. Hata hapa, si ndio? You can name people who have been shot by police. Lakini haijai kuwa a national issue. It is because of the work that we've been doing that now people look at the police with those lenses. Kitu ya pili ni hiyo Davis amesema, maandamano za Saba Saba. Watu wengi wamekuwa wakizichukua lightly. Lakini hiyo spark kuonyesha community ati tunaweza enda streets, ufanye protest na urudi mtaa, imepatia wasee morale. Before Saba Saba, in fact before social justice, I remember in 2016 tukifanya our first community dialogue in Mathare against police killings. Babs, unakumbuka? Watu walikuwa wanatuangalia zile za nyinyi, are you normal? Can you advocate against police? Saizi maandamano tunasikia ngimi happen even without our involvement. So organizing fruits zake huonangi saa hizo, but later you will see the fruits. Saizi the whole country is waiting. Wanatutest na hiyo finance bill, watu wametoa taxes. Wametoa taxes, lakini the cost of living iko wapi? Siku hizi kama unakula 3 meals we ni Illuminati. Ati unakula breakfast, lunch na dinner. Hey! Sisi tunakulanga mahindi una pass. The cost of, hawezi danganya ati sasa maisha ni mzuri, hakuna taxes tunaongeza, wanafaa kureduce zile washaongeza so that people can survive. Jana Ruto alikuwa anaongea na workers, aliwa promise nini? Eh? Yeah, ana pronounce tu. But is it real? Saizi unajua mbocha anafaa kuwa alipwa pesa ngapi? Eh? How many can afford that? Wewe nyumba yako ni 5,000. Mbocha anataka 15K. Utalipa rent ama utalipa mbocha? So the cost, maisha it's not getting any better. So watu wanangoja nini itarudisha kwa street? Finance Bill 2025 ni mbaya hata bila kusoma. That is what the young people are saying, because I feel anything positive. But this time people must go to the street with a strategy. Watu walifika parliament wakashindwa sasa, alafu ma MP wametoroka, tumebaki parliament. Then there was no strategy. Strategy ya hii time ya 20, watu wanapanga sijui 2027. Strategy ni tao, you get numbers, tunapanda pale juu. That is the only way change it happen. Huyo mzaya atoke mbio na watu wake. We form a government. Forming a government is very easy. You form a transitional government na tunaipatia conditions. So as we organize, si kwenda tu kwa street kama last time tumefika parliament, MPs wengine kwanza waliingia tu kwa kitchen direct, kuonyesha tu yenyewe njaa no ni noma. Then what? So mi naonanga ni kama tuli lose hizo damu au wasee, lakini hatuku gain what we were to gain. Unless we get to State House, we get the government that we want, a transitional government. Ruto wa resign aende, because by 2027 sijui kama tutakuwa hai yaki wenye kunaenda. So we need a strategy. Hatuwezi rudi street kama tuko leaderless, partyless, leaderless. We can only allow to be tribeless, but we must have leaders.
Tukifika State House tunadu, lazima tuambie wewe utakuwa our leader. That is what happened. Hii ni nchi gani walifanya nini juzi? Si walifika wakachagua leader na wakamwapisha.
Bangladesh, Sri Lanka.
Saizi si wako poa? Sisi tulikuwa mia parliament, wakatupiga risasi. So mimi nataka kuurge hizi damu, hii story watu watapiga 10 years to come. Story ya Muthoni hapo hapo Central, si watu hupiga mpaka saizi, na ni ya story ya 1920s, 100 years ago. So hizi blood haziendangi in vain, comrades. It is not in vain. So lazima tuendelee kupambana, lakini this time kama hatuwezi toboa kutoa huyu jamaa, 2027 ikuwe ni sure bet. 2027 hatuwezi enda na kina Gachagua pia. Gachagua na Ruto tofauti ni gani?
Wamunyoro tu.
Ni Wamunyoro ati sasa. What is the difference? 2027 lazima tuende na lineup yenye sisi tumepanga. Na Gen Z peke yake 10 million votes. Ruto aliingia na kura milioni 7. Tukieka 10 million hapo utaiba gani? Unaweza iba tu ikiwa close au iba ikiwa close call.
200K, 200K.
You can't steal. Kibaki stole a million votes, the country burnt. You can't steal more than that. Watu wanasemanga kura itaibiwa. Lazima tuwe tunapelekana, yani tumeachana kidogo, sasa una top up. Lakini huyu jamaa mnampiga 10 million clean, ai, ataiba gani? So tuko na hizi options. Nataka kumalizia kusema there is something called fear factor. Hapa Dandora police station tuko na polisi kama 30, lakini hii mtaa yote wanaogopa, yani unaweza utashikwa na polisi. Hawa polisi tukiamua kuwatoa mbio,
In one touch.
ile kitu watu wajuangi, wale watu wanatusumbua ni around 5000. All politicians now they are only 5000, between 5 to 8K. Ukiongezea polisi wala wanawalinda sasa, juu polisi ni wananchi tu wa kawaida, polisi, jeshi, Kenya Forest nini, those are like half a million.
And yes.
So ni 500,000 protecting 8,000 people against how many?
300, 50 million.
Sasa nani wajinga? Si ni sisi tukue tu na akili tuseme ni aje, ondokeni. Na hiyo street strategy ingine ya street inakuanga ni tukiingia tutoki. Hii kutoka kuenda home kurudi, ai, kesho unapata street imejaa polisi. Ile siku tu watu walikuwa parliament hiyo siku, ingekuwa hakuna kurudi home. Tunakaa hapo mpaka Ruto resign. Hivyo ndio nchi zofanya. And once you have people in the streets, watu hawezi enda parliament, huwezi access Harambee House. So there is no business that can take place. City Hall mmeoccupy. So we need to learn tactics. Gen Z need to learn tactics za ku take power. Gen Z, challenge Gen Z wako nayo, wao pia ni know it all. Hey, wanajua. Wana info nini, lakini kuna hizi vitu, kuna places zimefanyika na zika succeed. We need to learn. We need to read books. Unaelewa? But it is very possible. And I'm very proud kusema hizo kazi zote I've played my role kama a community organizer. Wala wase walikuwa tao wengi si tunawajua mtaani. So you have played a role. Kama ushai kwa maandamano ya Saba Saba, umeplay role kwa whatever is happening in the country.